Yesu asifiwe, asifiwe sana. Leo ninakuja na title inayosema, Je, ukitenda mema hautapata kibali? Au wataka kuwa kiongozi? Tenda yaliyo mema. Wataka kuwa mbele ya wote? Basi tenda yaliyo mema. Usitake kuwa mbele ya wote kwa kuua, usitake kuwa mbele ya wote kwa kuumiza wengine. Wataka kuwa kiongozi? Tenda yaliyo mema. Wataka kuwa mbele ya wote? Tenda yaliyo mema. Wataka kupata kibali? Tenda yaliyo mema. Tenda yaliyo mema. Tenda yaliyo mema. Watu watakuchagua tu, watu watakuweka mbele tu, hata iweje, watu watakuchagua tu. Ngoja leo tuanze kwa kusoma hiki kitabu, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 4, nitaanza na mstari wa 2. Nasema, akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema, hutapata kibali? Usipotenda vema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa na watu hawa wawili. Kulikuwa na watu hawa wawili, Habili na Kaini. Habili alitoa sadaka yake ikapata kibali mbele za Mungu. Lakini huyu Kaini sadaka yake haikupata kibali mbele za Mungu. Akaambiwa Kaini, kwa nini usitende yaliyo mema? Ukitenda yaliyo mema utapata kibali. Kwa nini wataka kumua mwenzako? Kwa nini viongozi mnataka kupanda vyeo kwa sababu ya kuua au kwa sababu ya kuumiza wengine? Mkitenda yaliyo mema tutawachagua, tutawaweka mbele, mtakuwa juu yetu. Lakini msipotenda mema hamtapata kibali, hata kama mtaua, hata kama mtaumiza watu, ni kwa kitambo tu. Lakini mtu anayetenda mema, anayetenda haki, ni lazima atapata kibali kwa kutenda yaliyo ya haki. Atapata kibali kwa kutenda yaliyo mema. Tuendelee kusoma. Mstari wa 8 inasema, Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye, akamuua. Bwana Yesu asifiwe. Akamwinukia nduguye akamuua, kwa sababu hakupata nini? Kibali. Lakini aliambiwa, ukitenda mema hutapata kibali, hutapata kibali. Wataka kuwa kiongozi, wataka kuwa mtu mwenye amri kubwa mahali fulani, usitende yaliyo maovu, tenda yaliyo mema, nawe utapata kibali. Ukitenda yaliyo mema utapata kibali. Yaani ni utapata kibali automatically. Utapata kibali. Utapata kibali tu. Tenda yaliyo mema. Tenda yaliyo mema. Biblia hii ndio mwongozo wa kila kitu. Wa kila kitu. Ni kwa unaweza ukafanya mambo mengi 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 yaliyo maovu ili uweze kufika mahali fulani au upate kibali. Lakini nakwambia kuna wakati hayo yana mwisho wake. Yana mwanzo wake, yana mwisho wake. Mtu wa haki, mtu anayetenda aliyo kweli atapata kibali. Neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Mtoto wa simba naye ni simba. Amen.